Bwana, mmoja wa wasanii ambao wakali sana kwenye engo za hip hop, mziki wetu wa hip hop, Lord Eyez akitoka kwenye kundi letu la Weusi. Tuko naye kwa ajili ya kupata mawili matatu, akiwa kama msanii ana maoni gani kuhusiana na mziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia analiongeleaje kundi la Weusi kwa sababu mwaka huu bwana inaonekana kama anataka kuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Lord Eyez, mambo vipi bro?
Hamna noma, mzuka mwingi full.
Kama kawa? Bwana.
Yente.
Yente yente, au sio?
Yedede.
Yedede. Safi sana. Bana, Weusi mwaka huu umeonekana umekamia sana game ya Bongo Flava tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu Lord Eyez tunajua haukuwepo kwenye kundi, si ndio? Sasa umerudi kwa vingine. Lakini umeona mziki zaidi mnatoa kama ngoma kama kwenye kundi. Wewe kama Lord Eyez vipi?
Yaani niko vizuri na Weusi season tumeanza to the tease Januari na Wapolo. Season kamili tumeanza nafikiri mwezi wa 5 mwishoni.
Okay.
Showtime na ile saa.
Okay.
Hapa Warawara ameshadondosha Kitonga.
Nimekiona baba.
Makini juzi kadondosha mchele. Weusi season inaendelea. Lord Eyez anadondoka mwezi huu huu wa 8 na Nikki wa Pili pia anadondoka mwezi huu huu wa 8. Tulivyokuwa tunamaanisha Weusi season, so story. Ni kweli na ni season vipi? Kwa sababu Januari tumeanza na tukakaa achi mpaka mwezi wa 5 hatujaona kitu kwa hewa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hiyo game yenyewe, hiyo game tunayo hapa. Kwa hiyo ni kulisha tu. Unajua mara nyingi ngoma zipo ila kutoa ndo timing. Kwa hiyo game iko hapa, wanajua kinachofuata.
Okay. Weusi ni moja ya kundi ambalo limekaa kwa muda mrefu kiwa wote wasanii wote kwa pamoja na mmekuwa mkifanya mziki mkubwa sana kwa sababu ukizungumzia kundi ambalo linafanya vizuri sasa kwenye mziki wa Bongo Flava, ukizungumzia kwenye engo ya hip hop ni Weusi by the way. Kwa kama wanafanya vizuri, of course kuna watu usimamizi mzuri sana, management nzuri sana.
Definitely, yeah.
Messi mmewini sehemu gani? Na kwa sababu unaona makundi mengi yakigawanyika, lakini ime stable mpaka sasa hivi. Sehemu gani mmewini kama Weusi?
Cha kwanza kwanza ni hiyo familia. Unajua connection ya Weusi so machizi fulani wamekutana kwenye mziki. Hapana, ni watu fulani wamekutana kabla ya mziki, alafu ndo wakawa wanaenda kufanya huo mziki. Mimi nilikuwa na Hardcore Unity, N2N, Mwamba alikuwa Rapture, akaja River Camp. Kwa hiyo hiyo connect tumeanza kitambo. Mimi na Joe tumekuja da kuhaso kwa mziki siku moja, yani basi moja siku moja, tukiwa tumepanga kutoka moja.
Horika nini?
Yani sikumbuki, lakini kitambo hicho madude mabo hata Saibaba lilikuwa yeye, unajua.
Yenche yenche.
Kwa hiyo hatujakutana juu juu. Sisi sio kwamba kuna mtu yuko Weusi kutafuta fame ama kutafuta nini. Mbali na kila kitu kuna ule undugu. Weka hela pembeni, weka huo ufame, huo umaarufu au nini, hizo ndoto nini, yani hiyo kila kitu kwenye fame ziko pembeni. Kwa hiyo ni kujikumbuka tu kila wakati na kutosahau tulipotoka. Kwa sababu kitu kizuri kutoka kwa Weusi, kwanza ngoja nikueleweshe, kuna watu wanajua lakini wengine hawajui. Nick wa pili anaweza kusimama peke yake, G Warawara anaweza kusimama peke yake, Joh Makini mwamba wa kaskazini mnamjua kwa kusimama peke yake, Lord Eyez toka N2N mnamjua anasimama peke yake, lakini wako pamoja. Ni nini kinawashikanisha? Ni upendo.
Hiyo ndo jibu ambalo ni kubwa sana.
Yeah, ni upendo.
Okay, watu wamekuwa kutupia lawama kuhusiana na Weusi kwamba why Weusi kama kweli imekuja inatoa burudani kwa Watanzania, kwa nini sasa wamekuwa wasanii wakiarusha Arusha? Yani Weusi mix hata na mtu mmoja kutoka hata kanda ya kati, kutoka kusini huko, kutoka ziwani.
Hapana, Weusi sio ya Arusha Arusha. Weusi ni East Africa as we speak. Nikikuuliza swali moja tuzungumze. Hebu nitajie kundi bora la hip hop Afrika. So East Africa, Afrika nzima.
Kundi la hip hop lazima nivute nyumbani.
Sio lazima ni hakuna ndinu.
Weusi
Nitajie matatu basi. Ehe, Weusi nitajie lingine.
la hip hop sasa hivi labda Rostam.
Hujui.
Rostam ni kundi au ni family ile?
Sasa unaona hizo levels afsa, usichezeshe hizo levels. Unajua Weusi ni copyright rap. You know what I'm saying? Weusi ndio hip hop artist pekee wanazo endorsement nyingi. Ukianza yani kutoka solo mpaka kampuni, endorsement nyingi ambazo Bongo Flava wanazitamani na hawapati. Sasa hilo ndo jibu kwamba ujue hizo ni levels.
Ambayo sisi hatushindani kwa mdomo. Hapa tunawatekenya kwa sababu najua watoto wadogo pili nyingi. Ila sisi tunaweka hapo ifate. Tatizo sio mimi wala wewe. Tatizo ni hizo levels zifate, zifate.
Kajaribu. Okay. Swali langu lilikuwa ni hivi, kuchukua wasanii kufanya kazi ndani ya malizia kwanza kucheka.
Yeah. Na nakusikiliza, isicheka.
Okay. Kuchukua msanii kwa mfano labda, natolea mfano, labda Stamina akawa Weusi. Tusiwe ile ukanda wetu wa A-Town. Umeelewa vizuri? Tutafute msanii mwingine tuchanganye.
Hiyo ni story, huwezi kunipangia mimi kolabo ya mtu wa kufanya naye.
Ah, no, sio collab.
Mimi nafanya kolabo na watu wengi.
No, sio collab na maana.
Mimi nimefanya kolabo na watu wengi. Kwanza mimi kolabo za Arusha ninaye labda na Joh Makini na Nakotunako na Weusi, ndo kolabo za Arusha nizo nazo. Sina kolabo yoyote.
Ila zingine akina Fidi, akina nani?
Kolabo zangu mimi nimefanya na Fidi anatoka Mwanza, nimefanya na Enika anatoka, nimefanya na Jux anatoka Dar, nimefanya na Jmo, unajua mkono na Ben Paul.
Akina J-Mo, Ben Paul.
Kwa hiyo ni mlolongo mrefu. Nimefanya na Johnny Keishaka anatoka Kenya. Kwa hiyo hizo ni movement. Unajua as an artist hautegemei kufanya vitu na watu ili uonekane mtu. Wewe ni